Kimbo, haukufanikiwa kuona kitu chochote au hata kukihisi?
Ni nini hii? Mbona inaonyesha kuwa sio dalili nzuri kabisa? Na hali kama hii ilishawahi kutokeaga miaka 25 iliyopita. Na vipi leo inajirudia tena? Itakuwa amerudi. Itakuwa amerudi tena. Ni nani huyu?
Hakuna chochote.
Kuna kitu. Embu nusa na unipe majibu kwa haraka.
Kuna mauaji yametokea sehemu na sio mbali na sisi tulipo.
Kipe. Kipe. Vipi? Mbona unakimbia alafu unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana? Nini kinachokukimbiza?
Kitego, kipindi naokota kuni nimeshuhudia mtu akatwa kiuno na kitu kisichojulikana. Na cha kushangaza miguu yake haionekani. Na hivi ninavyokuambia huo mwili bado uko porini.
Unachokiongea unamaanisha au?
Mwe, ni kweli. Kwa maana nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Ila kama anamaanisha anachokiongea, lakini sio mpuuza kupuuzia jambo. Ngoja kwanza nikatishe hii safari, acha nirudi.
Shika, shika, Saratani.
Mama, taarifa. Kuna mauaji yametokea. Na huyo mtu aliyekufa hajafa kikawaida kabisa. Ameuawa kikatili. Ameonekana kwamba kakatika kiuno, kabaki kiwiliwili tu. Na kwa hizi taarifa mimi niliwahi kuzisikia tu kwa masikio yangu, lakini naelekea kuziona sasa, kwa maana zipo karibu na sisi.
Vipi dawa nilizokuagiza? Ulifanikiwa kuzipata?
Hapana. Kipindi nipo njiani naelekea kufuata zile dawa, ndio nikapata hizo taarifa, na sikuona busara kuendelea na safari, nikaamua nirudi ili nikufikishie hizi taarifa.
Itakubidi urudi, maana hizo dawa ni muhimu sana.
Sawa mama, nimekuelewa na nitafanya kama unavyotaka.
Umtitego. Yaani umenishtua bwana wewe.
Mbirichenga, mtabiri nimemkuta.
We mtabiri wa nini?
Usitake maswali mengi.
Haujaja na PDD?
Hebu acha masiara yako. Heshima yako. Mtabiri, mimi nimekuja hapa sina maswali mengi. Nimekuja kwa jambo moja tu. Kuna taarifa nilizisikia kwenye masikio yangu, lakini sina uhakika nazo. Kwa hiyo nimeamua nije kwako ili nipate uhakika.
Pole sana, kwa sababu haya matatizo yameshajirudia tena. Miaka mingi iliyopita yalishawahi kuwepo haya matatizo. Kwa hiyo kile ulichokuja kwangu kwa sababu ya kuhakiki, basi hisia zako ama njozi zako ziko sahihi. Na hapa ninapozungumza tayari viumbe vimeshaanza kupotea. Ninamaanisha Kufa.
Mtabiri udugu wangu hapo katika manyanga nyanga yako, basi piga hata nyanga moja na mimi nipate mwanamke mzuri afanane kama na kipepeo, au unaionaje hiyo? Ah, wewe naye mtabiri uambiriki.
Nye vijana, mnatokea wapi? Na mbona mpo ndani ya msitu? Hamuoni kama mnahatarisha maisha yenu? Na kuhatarisha maisha yenu wala hamuogopi. Huu msitu kuna watu wanaotumia kwa ajili ya kufanya mauaji.